والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Naona Sheikh Abdullah simuoni leo. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya al-isbal. Al-isbal maana yake mwanamume kuvaa nguo refu inakatazwa kisheria, na ushahidi wake ni hayo tunayozungumza na ni muda tena. Tukafika wama warada min an-nass fi hadith Ibn Umar عند أبي داود والنسائي وابن ماجه على أن الإسبال في الإزار والقميص والعمامة لا يدل على أن ما عداها من الثياب لا ينطبق عليه حكمها. Tukafika kwamba nusus zilizothibitisha, maana tujue nusus ni kitu gani. Nas hasa ni kitu kinachopatikana katika Qur'an au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa madhubuti wa nasi upatikana hasa ni hadithi ya Ibn Umar, hadithi Ibn Umar عند Abi Daud والنسائي وابن ماجه على أن الإسبال في الإزار والقميص والعمامة, kwamba inatufahamisha kwamba haina nguo maalum. Ikiwa utavaa shuka au kanzu au kilemba au nguo yoyote, alhasil la yadullu ala ma adaha min athiyab la yantabiqu alayhi hukmu. Hapana dalili ya kwamba kuna nguo nyingine inaruhusiwa au nguo nyingine hairuhusiwi. Hapana. Mwanamume akivaa nguo yoyote ile, japo patatokea wakati mwingine kuna mabadiliko wa wakati au sehemu, kama tulivyozungumza jana, kuna watu wengine wanavaa kanzu zaidi, wengine wanavaa shuka, wengine wanavaa suruali, wengine jubba, wengine joho, wengine hizi mavazi haya yote. Alhasili, vazi lolote ni kwa mwanamume nguo refu haitakiwi kabisa. لأن ورود الحكم في مطلق الثوب في روايات صحيحة, kwamba hukumu iliyopatikana nguo aina yoyote katika riwaya zilizoko sahihi, la yukhassisuhu dhikr ba'd anwa' athiyab fi riwayat. Riwaya haikhusishi kama ni baadhi ya nguo, bali nguo aina yoyote. Idh la yukhassas alhukm al'am dhikruhu li ba'd afrad ma yadullu alayhi umumuhu, kwamba kuna hukumu ya am, ya maanake hukumu al-am iliyokuwa ina al-am kwa mtu yoyote vile, hukumu ikitolewa hukumu kwa mtu yoyote vile, si kwamba watahusika baadhi ya watu na baadhi wengine hawahusiki. Hapana, haiwezekani. Hukumu ya am kija inakuwa ya watu wote. Na hii nguo vile vile aina yoyote kwa upande wa mwana. Walidhalika qala Ibn Hazm, akasema huyu Ibn Hazm Dhahiri, maana Ibn Hazm katika maulama wazito, Yapo ikawa huyu si muibadhi, hatusemi kama, na hizi zote hizi nilizozitaja hizi ni katika maulama wa ibadhi, ni moja moja tu, asije akasema hii hukumu bwana kwa maibadhi. Hapana. Wa haqi kulli thawbin yalbisuhu ar-rajul an yakuna ila al-ka'bayn. Ibn Hazm anasema haki ya kila nguo anaivaa, nguo inayovaliwa na wanaume, an yakuna ila al-ka'bayn, iwe mpaka fundo mbili, sivuke kabisa, iwe juu ya fundo mbili pale, lakini sivuke. La asfala albitta, sio chini ya hapa, moja kwa moja. Huyu Ibn Hazm kasema hivi. Na ukitaka kutazama Ibn Hazm Mahalli katika juzu ya 4 kurasa ya 99, Maktabat al-Jamhuriyya al-Arabiyya lisahibiha Abdul Fattah, madar shari' السنة بجوار الأزهر بمصر. Namba yake na sahifa yake mtu aenda akatazama akiwa na shaka na jambo hili. ونص ابن رسلان على دخول الطيلسان والرداء والشملة في حكم الإسبال. Na vile vile nguo ina huyo Ibn Raslan vile vile huyo ala dukhuli tilisani, ikiingia hii nguo ya tilisani ile, kwa maana yake haikuonea zamani hii tilisan, vazi la tilisan kwa Waarabu ilikuwa haijaingia, kwa sababu hii tilisan ni mavazi ya Kiajami. Warida na rida, washamla na shamla, fi hukm al-isbal, itakuwa yote vile vile katika hukumu ya isbal. Asije kasema hii shamla ina haimo au vazi lolote linalotokeza. Tuseme mfano vazi la huku bara ndani, watu wa Masai wanavaa taa, hawajui Islam, hawajui jambo lolote. Vazi huko ndani haikuenea vazi hili kwa watu wote, isipokuwa kuna makabila fulani. Lakini sasa wale wakislimu wakaja wakajitokeza na nguo ile refu vile vile, na wao tusiseme kama hawamo, sifahamu. Basi kwa hivyo vazi lolote linalotokeza, mtu kaja na vazi lake kule akaingia katika Uislamu vile vile, na inamkumba hivyo basi. Waqala la bi والثوب عام في الثوب والإزار. Nakasema huyo la bi vile vile nguo in aina yote vile, ikiwa nguo izar, ikiwa shuka. Wa fi musannafat hadith al-isbal lil-izar wal-qamis wal-amama man jarra shay'an minha la yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Nguo refu ikiwa ni shuka, ikiwa vile vile kanzu, ikiwa kilemba, yoyote atakayevaa nguo refu basi Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma. Labai fi sharhihi ala sahih Muslim, ambaye kaitia sharh sahih Muslim المسمى إكمال المعلم المجلد الخامس، iko katika mujallad ya 5 sahifa 384. Kitaka kutazama uendelea. Hawa maulama wote si maibadhi, niliyotaja wote si maibadhi. Wasuila Ibn Taymiyyah, kaulizwa Ibn Taymiyyah katika maulama wakubwa wa salaf, Ibn Taymiyyah, mfahamu Ibn Taymiyyah Sheikh, katika maulama wakubwa wa salaf. Asema kaulizwa huyu Ibn Taymiyyah an tuli sarawil, je, mtu anavaa nguo refu, suruali hii ambayo inayo Ibn Taymiyyah si wa zamani. Kauliza huyo katika maulama wakubwa ndio wanamtegemea Ibn Taymiyyah. Kaulizwa an tuli sarawil, je, mtu akivaa suruali refu, adat hizi tunazo kaulizwa idha taadda alka'b hal yajuz, je, hii suruali ikiwa itafunika ile fundo? Kwa sababu sasa hivi watu wana dharura ya kuuliza, kwa sababu kuna maendeleo na mavazi haya na nini. Akauliza Ibn Taymiyyah, vipi hii suruali, maana yake imeenea duniani na ukienda maofisini kule na nini, ikiwa hukuvaa suruali ya utaonekana wewe si mstaarabu, wewe sio kutoka wapi, utaonekana nini. Na kaulizwa Ibn Taymiyyah, faajaba, kajibu طول القميص والسراويل وسائر اللباس إذا تعدى ليس له أن يجعل ذلك أسفل الكعبين. Akajibu Ibn Taymiyyah asema ikiwa ni kanzu, ikiwa ni suruali na mavazi lolote, idha taadda, ikivuka mpaka ya ile ka'bain, laysa lahu an yaj'ala dhalika asfala al-ka'bain, haimpasi kabisa kuvaa nguo ambayo inaipita fundo mbili, lazima iwe juu ya fundo mbili. Kama jaat bidhalika alahadith thabita, kama ilivyokuja hadithi iliyothibiti an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Waqala, akaendelea kusema alisbal fi sarawil, asema nguo refu vile vile inahusika suruali, walizar, na vile vile inahusika izar, walqamis, na kanzu vile vile. Yani nahyun an alisbal, hii yote ni makatazwa na kuvaa nguo refu. Kwa hivyo yote inaingia. Ukitaka kutazama Majmua Fatawa Ibn Taymiyyah almujallad, Fatawa Ibn Taymiyyah, fatawa yake almujallad, mujallad ya 22 sahifa 144, ndio katazama kaangalie ikiwa na shaka. Waqala Ibn al-Qayyim, anakasema Ibn al-Qayyim vile vile katika maulama wa salaf. وفي صحيحين عن ابن عمر، katika صحيحين، معناه صحيحين ni al-Bukhari wa Muslim, imepokea kwa Ibn Umar kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah, yote mwenye kuvaa nguo refu basi Mwenyezi Mungu hamtazame kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Wa fi sunan, na katika vitabu vya sunan, vitabu vya sunan, vitabu ambayo waliopokea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anhu, inatokana kwake, aidan vile vile inatokana kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, alisema alisbal fi alizar walqamis walamama, asema nguo hasa refu ikiwa ni izar, shuka na alqamis walamama na kilemba, man jarra shay'an minhuma khuyala, yoyote atakayo vaa nguo refu katika haya iliyotajwa, lam yanzur Allah ilayhi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hamtazame kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Wa fi sunan, na katika vitabu vya sunan, an Ibn Umar aidan, inapokea na Ibn Umar vile vile, anhu, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, akasema ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi al-izar fahuwa fi al-qamis, Anaisemea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu habari ya izar na vile vile kanzu inahusika. Hii Ibn al-Qayyim itazameni Zad al-Mi'ad fi hadi khair al-ibad. Zad al-Mi'ad kitabu inajulikana, hata mimi nacho vile vile ya Ibn al-Qayyim Zad al-Mi'ad, juzu ya kwanza sahifa ya 37. وذكر النووي في شرحه على صحيح مسلم. Imam an-Nawawi vile vile kataja hili swala na simu ibadhi huyu katika sharhi kitabu cha Sahih Muslim أن الحديث الصحيح، hakika hadithi iliyoko sahih, dalla, inatuonesha wazi alisbal yakunu fi al-izar wal-qamis wal-amama. Nasema iko dhahir kabisa kwamba ukivaa shuka na kanzu na kilemba vile vile ikiwa refu tu basi inahusika makaribio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka hii nasema An-Nawawi sharh Sahih Muslim, Imam An-Nawawi katika sharh Sahih Muslim juzu ya 14 sahifa ya 62. Ukienda ukiangalia utazame, ukiona shaka. Hawa wote si maibadhi. Sasa ibadhi anasema nini nayo? Sasa nakuja sasa ibadhi nayo. Katika vitabu vya kiibadhi bwana, utakuta maimamu wote hao wanawaenzi na wanawaheshimu na wanachukua arai zao. Sasa nakuja katika maulama wa kibadhi wanasema, waqala al-Imam Nuruddin As-Salimi rahimahullah ta'ala, akasema Nuruddin As-Salimi huyu kama tulivyosema ni muibadhi, fi sharhihi, katika kutia sharh hadith Anas, hadithi ya Anas, la yanzuru Allah yawm al-qiyamati ila rajulin yajru thawbahu khuyala, Mwenyezi Mungu amtazame kwa jicho la rehma mwanamume mwenye kuvaa nguo refu, ay kana izaran, ikiwa ni izar shuka, au ghairihi, au nyingineyo, kama jaa fi hadith Ibn Umar inda Abi Daud, kama ilivyopokea hadithi Ibn Umar kwa njia ya Abu Daud wa Nisai wa Ibn Majah marfu'an, al-isbal fi al-izar wal qamis wal amam, isbali wa nguo refu ikiwa ni shuka au kanzu au kilemba. Man jarra shay'an min khuyala lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah, mtazame Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rehema. Qila wa mithl dhalik at-tilisan والرداء والشملة, na vile vile vazi la tilisan, kama tulivyosema tilisan si vazi ya Kiarabu, asili yake ni vazi ya Kiajami, lakini walipoingia katika Uislamu naye vile vile lazima avae nguo isizidi fundo mbili, iwe juu ya fundo mbili, fundo mbili inatakiwa ionekane. Warida, na vazi la rida, washamla, na vazi la shamla. Hizi zote ambayo ngoja zoea Waarabu kuna, lakini wakija tu na vazi lao aina yote vile, wakija na vazi yao aina mbalimbali, basi alhasil manama azivae nguo refu kupita kwenye hii. Ukitaka sharh al-Jami' as-Sahih Masjid al-Imam al-Rabi' al-juz al-awwal sahifa 405, Sharh al-Jami' as-Sahih juzu ya mwanzo kabisa sahifa 405, ndio kaitazama.
Na ndio maulama wa kibadhi kama tulivyosema wanatoa ushahidi aina mbalimbali, maana katika maulama fikiri hapa katolewa ushahidi Ibn Taymiyyah, katolewa ushahidi Imam al-Bukhari, Muslim na An-Nisai na wote. Hapa وبما ذكر تبين شمول هذا الحكم لما كان كالبشت والجبة أيضا. Na kwa hivyo vile vile ilipotajwa nguo basi na vile vile mavazi haya yanayokuja iko wazi kabisa inakumba hukumu kama albusht, kama vazi la albusht hizi, waljubba na vazi aljubba aidan vile vile inaingia, asifai mtu nguo refu. Waqad nassa ala aljubba Ibn al-Arabi, na akaiweka wazi hasa katika nusus Ibn al-Arabi huyu kwamba jubba inaingia. Jubba Ibn al-Arabi aradahu بشرح صحيح الترمذي. Ibn al-Arabi katika sharh ya kitabu ya Tirmidhi vile vile akazungumza haya. وذكر الإزار، وذكر الإزار في أغلب الروايات لما ذكره الطبري في قوله وإنما ورد الخبر بلفظ الإزار لأن أكثر الناس في عهده صلى الله عليه وسلم كانوا يلبسون الإزار والأردية، فلما لبس الناس القميص والدراريع كان حكمها حكم الإزار في النهي. Hii Imam at-Tabari anasema nini? Imam at-Tabari si mwibadhi. Imam at-Tabari inajulikana fi qawlihi wa inma warada al-khabar bi lafdh al-izar, kwa sababu habari ilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi inaeleza izar. Kwa nini? Lianna akthara an-nas fi ahdihi, kwa sababu wingi wa watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yalbasuna al-izar, walikuwa na vaa sana shuka katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hao ndugu zetu wa Yemen. Wewe utaona Yemen shati na izari ile ndio wingi wa vazi lao kule Yemen. Basi enzi ya Mtume ilikuwa wingi wa vazi yao ni hilo, ndio sababu ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaizungumzia sana izari, kwa sababu ndio inaenea. Imam at-Tabari والأردية na ardia, falamma labasa an-nas al-qamis, ilipokuja vazi la kanzu baadaye hivi wadararia na dur'a hizi, hukmuha hukmu al-izar, ikawa hukmu yake na hukmu ya izar kama tulivyosema jana. Nakumbuka darsa ya jana fi nahi, katika makatazo haya yote utaipata katika Fath al-Bari. Nenda kaitazama katika Fath al-Bari juzu ya kwanza sahifa 362. Fath al-Bari inajulikana hata mimi naye mjallad kubwa Fath al-Bari ya sharh Imam al-Bukhari. والأرضية vile vile ni ghida vile vile. Falamma في حكم وتعقبه ابن بطال بقوله هذا قياس صحيح لو لم يأتي النص بالثوب فإنه يشمل جميع ذلك. Na huyu الإمام Ibn Battal vile vile kapitia njia hiyo kwa ikubali alipopitia sharh ya al-Bukhari, akasema vile vile, asema nasi ikija hata kwa nguo aina moja, mazali ni nguo inaenea kwa wakati ule, basi nguo hata nguo aina gani itakapotokeza itakuwa hukumu yake ni hiyo hiyo. Hii utazame katika al-marja vile vile sabiq. Naam, unakuwa sema nini Sheikh Abdullah? Wa alaykum salam.
Kidogo shekhe, nataka nijue kitu kimoja. Bila shaka Mtume anapokataza kitu ina athari ndani yake.
Naam.
Ametukataza tusivae mapambo ya kike, na huyo alitoa athari za mapambo ya kike na nguo na mavazi yake. Sasa mashehe wamelipigia sana nguvu kanzu isivuke hii nguzo mbili. Bila shaka kuna athari, ukiachana na kibri, kuna athari gani nyingine?
Kuna mambo nyingine wataalamu hawajamaliza kusoma na ilmu haina mwisho, lakini kuna athari nyingi wamegundua mwanamume kuvaa nguo refu, wamegundua mambo mengi sana. Kama wewe ukikaa tu, mimi nafsi yangu hili swala nalitazama na masafiri nchi mbalimbali, na nimefika mahala patukufu, nchi tukufu, ushafahamu. Lakini wengi wafanyakazi nguo zao refu. Kama mtu alifika mahala alipofika, wacha hiyo tulizungumzia kuhusu habari ya mambo ya kibri, lakini vile vile kuna athari fulani siwezi kuitaja kwenye darsa kusema kweli, baadaye tushamaliza nitakueleza. Ushafahamu? Ina athari nyingi. Asende sisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam masisitizo hayo, na hii haikuwa na ikhtilafu kati ya maulama. Wewe fikiri watu waliokuwa tunakhtilifiana nao pahala pazito pakubwa sana, tunakhtilifiana nao sisi, tunakhtilifiana na ndugu zetu hawa salaf, mambo mengi tunakhtilifiana nao, lakini siku zote tunazungumza kati ya maibadhi na ahli sunna wako karibu sana. Lakini sasa ndugu zetu wa ahli sunna wameathirika na mangiano na salaf. Salaf wanakhtilifiana na ahli sunna, ukitaka usipotaka, hawako kabisa kabisa, wako mbali mbali. Na hawa ndugu zetu wale walioathirika wale ndio sasa anawadona maibadhi, lakini asli hasa ni kitu kimoja. Watu wa ahli sunna wal jamaa wote na maibadhi wako katika ikhtilaf far'i ndogo tu, ndogo sana. Na katika ikhtilaf kuna ikhtilaf za furu' na kuna ikhtilaf ya qawl lafzi tu. Na tunatoa hata katika aqida ahli sunna wal jamaa wako makini madhubuti, lakini sasa wanaathirika na mwingiano fulani hivi, lakini wako madhubuti katika aqida, si mchezo, wanafatana na maibadhi.
Na wanakuja ukenda wao wanakubali, Ahlus-Sunna wal Jamaa wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho. Unafahamu? Maibadhi hawakubali kama Mwenyezi Mungu kuonekana kwa jicho, hata siku moja hawakubali kabisa kabisa. Lakini sasa ukiwahoji ndugu zetu, haya vipi ahadithi zile, inshallah tutaifungua hii sisi darsa hii, inshallah tutaifungua hii darsa na kila mmoja atashiba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hoja na dalili. Lakini ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa wanasema ni asema utamuona namna gani tu bila kaifia. Mwenyezi Mungu ataonekana lakini bila kaifia. Ndio aqida ya ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa. Utakuta hapa ikhtilaf lafdhi tu, maibadhi wanakata wanasema haonekani kwa jicho kabisa. Mwenyezi Mungu humuoni kwa jicho. Vitu alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala huna uwezo wa kuviona kwa jicho. Utamuona Mwenyezi Mungu kwa jicho kweli? Wewe una akili, unaiona akili. Wewe unatembea na akili kila mahala unakwenda naye, unaiona kwa jicho. Una roho unatembea naye kila wakati, utaiona, unaiona kwa jicho. Na iko siku ambayo iko tamaa kama utaiona roho. Smaki ambayo unatembea nayo hiyo, unaona smaki inavuta na nini, utaiona kwa jicho. Lakini uonaji kwa akili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakwambia yura ataonekana, lakini bila kaifia, bila hakuna kaifia yoyote. Ni sawa sawa na kusema kukata kusema haonekani kwa jicho. Allah Subhanahu wa Ta'ala unamuona kwa akili, umuone kwa jicho. Jicho lina mwisho. Jicho hapa utaona inavyokuhadaa jicho. Mwisho wako tazama mbingu utaona kama mivuli. Wafikiri ndio mwisho hapo? Ndio ilivyo hiyo. Jiuliza ilmu, mtaalamu akwambia, mtaalamu akwambia ndivyo ilivyo fadhaa, ndio ilivyo kama mvuli inakaa. Ile ni mwisho ya kuona kwako tu.
Ndio.
Ukuta tu hapo ukikaa ukijegea ukuta ukitizama kwa jicho unafahamu huwezi kuona kitu, au sio? Lakini kwa akili unaona vitu vingi kwa akili. Hatuko kwenye mada hii, lakini inshallah tukifika kila mmoja inshallah tashiba hili swala. Kama tulivyoshiba kwenye khalq al-Quran. Khalq al-Quran, kwamba Quran imeumbwa au haikuumbwa. Darsa yetu isikilize, ifuatilize. Ifuatilize. Utakuta Qur'an imeumbwa haikuumbwa. Na watu yote nasema mtu yoyote anayeatakidi kwamba Qur'an imeumbwa ni kafir. Si watu wanazungumza namna hiyo. Wanazungumza watu wengine, au sio? Tena Waislamu. Si mtu yoyote anayeatakidi kwamba Qur'ani, lakini sasa dalili kwa wapi? Hakuna dalili. Dalili ni dhaifu. Wewe unakimbilia tu kwenye neno la ukafiri. Kwa hivyo inshallah hili swala inshallah tuta ila nini, tukishamaliza tushaingia kwenye khalqul Quran. Khalqul Quran bado hajamaliza, au sio Sheikh Rashid? Tuliingia kutokana na dharura hii, vazi ya mwanamume itakiwa vaa vazi gani? Sasa watu wanakuja watakuja tu hivi hivi, unasokota sokota hadithi au aya kwa ajili ya upate ile. Aha. Jambo kama hili haliwezekani, si rahisi kabisa.
Au kwa sababu kitu kienea mahala basi inakuwa tena
Ndio haki.
ndio haki? Hapana. Unasema vipi? Sija ile suala yako.
Swali langu niseme hivi, bila shaka Mtume anapokazia jambo sema hili msilifanye, mapambo ya wanawake msivae, nguo zao msivae. Sasa bila shaka msikojoe msimama, msile mpaka mmeshiba, hili tushajua. Lakini sasa mashehe wanakazia sana kanzu isivuke kwenye fundo bila kibri.
Ndiyo Sheikh Abdullah, hii
Sheikh samahani, Sheikh samahani. Sheikh ngoja ngoja samahani.
Kabla
Anasema mashekhe. Sheikh anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ndio sasa ndio nakuja huko. Sasa mashehe wamelitia nguvu sana, kwa sababu Mtume tayari kashamtilia nguvu. Sasa bila shaka kutakuwa kuna athari, ukiachana na kibri, kutakuwa kuna athari nyingine iliyojificha. Sasa tunaomba na hii athari ili tujue, tuwe na nguvu ya kufanya hii kazi.
mimi Sheikh Abdullah nakuuliza kitu kimoja. Leo tumesali raka ngapi alfajiri? Tukisali tatu au nne,
Tumevuka nini amri ya Allah, tumevuka tuka tumekosea.
unapata thawabu hupati thawabu?
Unapoharibu kwa makusudi upate sawabu.
Hebu unipe siri hasa ya kusali raka mbili na dhuhuri ukasali raka nne. Hebu nipe siri yake nini? Na inasisitizwa na Waislamu wote wamekubaliana hili swala. Hebu nipe siri yake, kuna siri gani?
Ila shekhe, siri ya labda utuelezee.
Unaambia najua usijui, basi jawabu yake.
Kuna ndio nataka kueleza kwamba kuna vitu vili pia sivijui ndani ya sala mpaka leo.
Ngoja kwanza tutoke kwenye mada.
Hilo moja silijui ni hilo, na la pili sijui sababu za kutia udhu, maana udhu ni usafi, lakini sasa kunafikia hatua unaambiwa umekwenda choo utayama, ule usafi wa kile choo bado kile kiondoa, lakini bado unaambiwa umeshatama na umeshakuwa toha. Sasa nini kusudio hasa la udhu?
Sasa wewe naona unachanganya mara udhu,
Ndio nasema vitu vili hivyo sivijui, vitu vili hivyo sivijui.
mara nguo, sijui suala yako. Hebu twende moja baada ya moja.
Sheikh anataka kujibu swala lako. Wewe unatoka ndani ya mada. Ngoja ngoja kwanza.
Najiweka sawa
Ngoja kwanza. Wewe umekuwa mfano mdogo Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unataka kile kinachofaradhishwa au kinachokatazwa lazima upate sababu kwa nini iwe hivi na kwa nini iwe hivi.
ili basi nikijue.
Sheikh akuuliza kwa naye kwa hekima. Unasali mbili asubuhi. Alafu unasali sasa unasali unafanya au hufanyi?
Ndio
Si umekiri tayari, ushazikiri. Sasa
Sasa kwa ufupi, Sheikh Abdullah, unajua kuna mambo mengine tunapata kujua siri, lakini kuna mambo mengine huwezi kujua, ni kumtathil amri tu.
kweli,
Kama leo tumesali raka mbili, tukifika dhuhuri tutasali raka nne, alasiri raka nne, na almaghrib raka tatu, alisha raka nne. Hatujui siri yake ni nini. Sisi tumtathil amr tu. Na kuna mambo mengine tunapata faida kubwa sana. Sasa wataalamu, hii nidhamu ya sala, alfajiri unasali raka mbili baada ya kuamka. Wataalamu wamefanyia bahth, wanafuatilia hili swala, wakaona hakuna zoezi kubwa kwa mwili wa binadamu kama raka mbili ya alfajiri, ile zoezi tu ndani ya ambayo unamshinda mtu mwenye kufanya mazoezi ya kwenda mbio na harakati zile na nini, ile kipimo kile kipimo basi ni kipimo Inaleta mazoezi na faida kubwa sana kwa mwili wa binadamu.
ndio tosha,
Hawa wataalamu wa viungo, wataalamu wa maumbile ya binadamu, inavyotakiwa namna gani aishi, namna gani harakati zake na nini na nini. Basi kuchukua muda huu mpaka ikafika dhuhuri, ikasaliwa rakaa 4, wanasema zoezi yake haina mfano, haina haja tena kufanya mazoezi aina nyingine, inaitaka ile mwili hasa ile mwili inaitaka. Basi kwa hivyo kwa muda ya saa 24 sala tano hizi inatosha zoezi kwa binadamu.
Ndio faida tunazipata.
Ushafahamu? Sasa kutawadha, mwambie utawadhi wewe, inaambia hizi hewa hii fadhahi tulionayo sisi, mna jarathim namna kwa namna ambayo inakutaka wewe binadamu, ushafahamu? Basi ikifika time ya dhuhuri, kuja wewe kwenda choni ukatimia maji ukaja kutawadha, zile jarathimi inakimbilia sana kwenye uso, puani, machoni, mikononi na nini. Basi ile kuiondoa kuitawadha, wanaondoka wote wale, hawabaki, wanakufa. Na ule usafi ule usafi ya udhu, ile usafi ya ile udhu, basi hawatui sehemu ile mpaka inafika time ya alasiri. Ikifika time ya alasiri, ile nguvu ya ile udhu, ya ile maji ndani ya mwili inaanza kupungua. Ukija ukitawadha tena, ndio unaingia upya katika ile. Basi ni moja katika usafi, na maradhi mengi sana inaondoka, inasababishwa na ile mambo ya udhu. Na binadamu maumbile yake Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile binadamu ni dhaifu sana, hamna kitu. Wewe chukua paka hapa, atoke kwenye ghorfa ya pili au ya tatu, alafu mtupe pale chini,
Ataondoka. Ataondoka.
Ataondoka. Hebu mchukue binadamu, kama utamzoa, hakuna mfupa, hakuna mshipa, hakuna jambo lolote. Nini katika mazoezi ya mwili wa binadamu, ukija ukimtupa tayari hamna kitu, lakini unaweza kutoka ghorfa ya kwanza au ya pili ukaanguka chini, binadamu huyu huyu akawa salama au hamamini.
Kweli.
Eh? Kwa nini? Kwa sababu mazoezi yale mazoezi yale, fundisho yale mazoezi yale, ukiyavuta yale mishipa yale, unafahamu. Lakini mazoezi hali ya juu, halafu ukachukua kama ilani ukazuia punzi sije katoka ile punzi, halafu ukajitupa mahala kama unaweza kujitupa na halafu ukaondoka. Mafunzo makubwa nafunzwa wanajeshi na binadamu mwili wake ya maajabu dhaifu, lakini kutokana na kupewa akili ni nguvu sana binadamu kapewa kutokana na ile akili. Sasa suala yako, kuna mambo nyingine tunayajua, lakini kuna mambo mengine hatujui, inabidi tusallim al-amr tu. Wajua akili ya binadamu inataka mengi.
Kufikiria kitu na kufika mahala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kakuzuia kwamba hii akili niliyokupa ina kiwango, jicho nilikupa ya kuona ina kiwango, kila kitu kina kiwango. Simama mahala nilipokupa, usiendelee zaidi. Sasa ukitaka kujua siri ya nguo, alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengine tunayajua na kuna mambo mengine hatuyajui. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuamrisha usinyoe ndevu, hizi ndevu usizinyoe, kwa kusema qussu shawaribakum wa waffiru liha, kateni masharubu halafu nafugeni ndevu. Na katika riwaya nyingine qussu shawaribakum wa'fu anil liha, kateni masharubu halafu ziacheni ndevu. Kuna ya kwanza fugeni ndevu, nyingine ziacheni ndevu. Na qussu shawaribakum watruku liha. Kuna riwayati nyingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kasisitiza kuhusu habari ya ndevu. Sasa wataalamu wakaja wakawa wasema kuna siri gani ndani ya ndevu? Wakaona kuna siri nyingi ndani ya ndevu, kwa sababu ndevu ukiweka maumbile ya kiume, maumbile ya kiume inakuwa una makamfu, kila kitu, mpaka nguvu za kiume. Mwenye ndevu tofauti na anayenyoa ndevu tofauti kabisa, hata katika kudumu ile nguvu za kiume. Nguvu za kiume, shekhi mwenye kunyoa ndevu akishafika umri makama hamna kitu, lakini yule mwenye kuweka ndevu, washafanya uchunguzi haya, anafika miaka 90 na kitu, lakini bado nguvu anazo za kiume. Hakatazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu ila ina maslaha upande wetu, na haamrishi kitu isipokuwa ina maslaha upande wetu. Watu walistaajabu. Ilitokea Pemba, simtaji jina, lakini huyu mtu ni anapenda sana kuwa na sadakat, na mzee kapinda hivi, mzee hasa pinda. Sasa alipokuja huku akaposa, akatafuta kuoa, mzee ashakuwa nani Pemba huku wetu huku Pemba. Basi bwana kenda kaposa mahala, akaambiwa subiri. Alipoona kachelewa, akenda akaposa mahala pengine, akaambiwa subiri. Akatoka kule akenda kaposa pahali pengine, na inajulikana kisa hiki. Basi kule ikaja jawabu, kule ikaja jawabu, kule ikaja jawabu, hawajuani hao watu, lakini pote kakubaliwa. Watu kutokana na umri. Lakini sasa anaonekana kama huyu mtu anaishi kule Oman, pengine itapatikana kheri yoyote ya kwa watoto wao, lakini pamoja na hao hajulikani, hawajuani maanake kama kaposa huko Yule anajua kama kaposa kwao tu, yule anajua kama kaposa kwao tu, yule anajua kaposa, hajui kama basi huku kapata jawabu, huku kapata jawabu, huku kapata jawabu. Hata nafikiri babako anaweza kujua kwa sababu hiki kisa ya, unafahamu. Basi ilipokuja jawabu hakutaraddad. Aha. Hakutaraddad kabisa, na wote katosheleza, maanake habari inatoka inafahamika vizuri ya. Halafu hapa hapa akaenda zake kutoka Pemba, akaenda zake Unguja, akapata mtoto mmoja ana pasipoti ya Oman, lakini hana mume, kaje na yeye ni Muoman. Alipopata habari hii akamua, akawa wanawake wangapi? Sasa mambo haya, kuna mambo mengine aliyokataza Mtume na aliyoamrisha, kuna mambo mengine yanajulikana na kuna mambo mengine haijulikani, unafahamu. Lakini kuna wakati itajulikana. Qur'ani ilipokuja kuteremka hakuna haya ulum za kisasa kisayansi na kuenea ilmu duniani. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa muujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa muujiza ya elimu kapewa. Qur'an elimu tupu, unafahamu. Basi walipokuja watu wakagundua baadhi ya ulumu hizi, wakatafakhar na ulumu zao zile ilmu walionayo. Halafu wakaja wanasoma, maanake usione hivi wanasoma sana Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Hapa turudi kwenye kullun fi falakin yasbahun, yote sayari inazunguka na zinakwenda na katika njia, hakuna sayari iliyosimama
Kwa nidhamu.
Kwa nidhamu. Lakini wao elimu yao ilifika sabiniyati hivi na kutokana arbainiyat mpaka sabiniyat, walikuwa hajagundua kabisa, wagundua kama jua linatulia linakaa peke yake, ndio iliendesha sayari ya ile kawakib shamsia wanaita, ndio inaendesha, lakini jua linatulia. Wataalamu wakapata njia namna hii, wakasema sisi tumegundua kwamba jua na Mwenyezi Mungu akasema kullun fi falakin yasbahun. Wakaja mpaka kwa maulama Al-Azhar Misri na kasema sisi bwana hatuna vyombo wala hatuna elimu ya kwenda huku na nini, lakini mazal nyie mnagundua, simameni na akili yenu hiyo na elimu yenu, sisi tunasimama na Qur'an aliyotupa Allah na imani yetu ni hivi hivi, hatuwezi kuamini elimu yenu nyinyi kitu mlichogundua tukaacha Qur'an. Ilivyosema Qur'an ndiyo msimamo wetu ni hivyo hivyo. Wafikiri ilichukua muda? Haikuchukua muda. Wakagundua kwamba jua lina safiri na kawakib zake mpaka sasa hivi haijafika nusu, na kila wakati wanagundua Kwamba inakwenda mwendo zaidi kuliko walivyogundua ile spidi inavyokwenda hivi sasa. Wamegundua mpaka hivi karibuni imefika kwa sekunde moja inakwenda
Milioni milioni.
Kwa hivyo kuna asrar zingine ya, na mengi tu, mengi sana.
Sawa,
Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tuwe na imani na Allah subhanahu wa ta'ala.
nimekuelewa.
Inakuja wakati mwingine utakuta kama hivi vita vilivyoko huko Falastini, Waislamu wanavyonyanyaswa, wanavyouliwa watoto na nini, na wale ukitazama wana Uislamu, wale wengine wanaofanya hivi si Waislamu, wanapewa msaada na nini. Tuna hivi sasa karibuni hivi ukitazama Sasa Sheikh, ikiwa imani yako dhaifu vipi? Lakini hapana, siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafikiri mtu anayefanya dhulma Mwenyezi Mungu atamwachia tu? Hamwachii. Sasa wewe ukitazama wale watoto wadogo na nini wanauawa na nini, wewe katika fikira yako unaweza siku nyingine imani yako ukasema Allah astaghfirullah, mengi tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawatakia wale kuingiza peponi, hawana dhambi, hawana jambo lolote. Maisha ya kidunia wapi na maisha ya kiakhera. Anawatakia Allah subhanahu wa ta'ala kawachagua wale waliodhulumiwa wote, baada ya kufa kwao moja kwa moja wanakwenda peponi. Na yule mwenye dhulma yule usifikiri kama atadumu, na usifikiri kama inakwisha. Mtu katoa boma hapa, karusha mahala, kaua wanawake, kaua watu waliokuwa hawana makosa, watoto na nini, akabomoa majumba ya watu imejengwa, kafanya fujo namna vile, na ufikiri atasalimika. Lakini ukitazama ile ukiona madhulumiwa na hujui siri yake shekhe, lazima uwe na imani. Wakati mwingine unaumia na nini na nini, lakini sasa hujui siri yake. Siri ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, na lazima sisi Waislamu tuwe makini, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe tunalegea kidogo, tunatingisha mambo kidogo tu, upepo tu kidogo, basi imani yako. Lazima tujenge imani madhubuti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii dunia nani anaishi milele hapa? Muda mfupi tu unaondoka. Kwa huku akhera huko ndio panapo. Na utafikiri wewe unakwenda unamwibia mtu au unamdhulumu mtu au unamsengenya mtu au unafanya jambo lolote ile ya kidhulma, wafikiri basi nakuisha tu, ukiondoka basi nakuisha. Hapana, kuna siku utajuta. Sisi watu jana wanaambiwa ulimwengu mzima wafungi, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaomba bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ansurna ala alyahud wa awani. Allahumma ya Allah ya Allah ansurna ala alyahud wa awani. Allahumma ya Allah ya Allah ansurna ala alyahud wa awani. اللهم تب علينا وارحمنا ومن شرارك سلمنا وعلى غيرك لا تكلنا يا الله. اللهم انصرنا على القوم الكافرين، على القوم المشركين، انصرنا اللهم يا الله من كيدهم ومكرهم وعداوتهم وحقدهم علينا يا الله. اللهم افعل بهم كما فعلت بثمود وعاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم صوت عذاب، اللهم صب عليهم صوت عذاب، اللهم صب عليهم صوت عذاب يا الله يا الله يا الله. اللهم احفظنا من كل سوء، اللهم احفظنا من كل فتنة، اللهم احفظنا من كل شر يا الله. اللهم وفق بيننا، اللهم وحد بيننا، Allahumma ij'al almahabbata bainana jami'an ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.